Habari za leo mtazamaji wa ITV, mambo vipi? Karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida, wakati wetu ni huu, siku yetu ni hii. Tunazungumza mambo mengi, mambo mazuri, tunazungumza na wewe na tufuatilia huko tukiwa tunaamini uko vizuri kabisa hivi sasa, na tunakuomba kambani, tunakuomba ushirikiano, tunakuomba tuwe pamoja, kwa sababu tunachokizungumza leo kinaweza ikawa kinakugusa wewe hapo ulipo, lakini pia ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, na tunazungumza kiuzuri kabisa. Ukweli tunaambiana hapa na udugu wetu unabaki pale pale. Mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko hapa na Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo, na wewe unayetufuatilia hapo, ndio tunakuomba sasa tuende sote, ndio tunakuomba sasa kampani yako, ili jambo tunalolizungumza leo hapa liweze kuleta maana zaidi. Leo tunazungumza jambo zuri tu, Babu Haji.
Ndio.
Inawezekana hata wewe linakuhusu, kama likuhusu utasema bwana, na wewe binadamu na upo kwenye jamii hizi tunazozungumza leo.
Manake na mimi binadamu pia bado naishi na nipo kwenye jamii.
Tunachokizungumza, tunazungumza na baadhi ya vijana. Kuna vijana bwana, haya maisha ya ujana yana mengi sana. Kuna vijana leo wanaishi hapo mtaani kwako, wewe unapowaona unajua yule na yule pale ni mke na mume, wanaishi pale, wamepanga. Yule na yule wanakaa pale, wakati mwingine na watoto wamepata. Lakini hawa tunawazungumza wamependana, wamekubaliana, mnaishi pamoja hapo wawili, bibi na bwana, lakini si bwana wala si bibi anayepajua kwa mwenzie, kwa maana ya kwao.
Sawa sawa.
Lakini si bwana wala si bibi anayejulikana nyumbani. Yaani kwa mfano, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, mimi na wewe tuchukuane, tuanze kuishi pamoja. Wewe kwetu hawakujui wala wewe huwajui wala hawajui kama tunaishi pamoja. Lakini na wewe kwenu pia hivyo hivyo, hawanijui wala hawajui tunaishi pamoja, wala hawajui unaishi na mtu. Au hata kama wanajua, wanajua tu ile walisikia na wao. Hili ndio tunalizungumza leo. Inawezekana watu wakalichukulia rahisi rahisi, wepesi wepesi, lakini tunaamini kuna madhara na matokeo mabaya kama yatatokea. Maana wengine wanaweza wakawa wanatusua mwaka wa 10 huu,
Wanajiona wana raha, afya njema, maisha yanaenda, mambo yapo, basi hamna tabu, athari hawaijui.
wanadunda tu. Basi hili ndio tunalizungumza leo. Wewe unalionaje ile Babu Haji? Na hii tuanze upande wa kikeni.
Tuanze na wanawake.
Maana hiyo unasema sogea tuishi. Umemsola mtoto wa mtu wa kike, umekaa naye nyumbani kwako. Hupajui kwao, humjui babake, humjui mamake, huwajui ndugu zake. Na uko sawa tu.
Hata kwao hawajui ameelekea wapi.
Hawaelewi.
Asante sana Bihati na wewe mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo, kama alivyosema mwenzangu, leo tunazungumza na wale vijana wenye tabia za kusolana, maana kuchukuana pasi na habari, kuchukuana pasi na taarifa aina yoyote. Tunaanza na wewe dada uliokuwa hapo unaotutazama sasa hizi, unaotusikiliza kwa umakini kabisa, na wewe ukawa ndo mmoja wapo hapo, ushapika chakula cha usiku, ushakiandaa, akirudi shemeji apate kula, lakini familia yako haijui unakaa wapi, na wazazi wa huyo unaokaa naye hawakujui wewe nani,
Na anamuita mume, hana hata neno.
na mwita mume na ndoa hamjafunga. Hayo siyo maisha. Taratibu zilivyo na desturi zilivyo, mtoto wa kike anapoondoka kwao, kwanza picha inaanza, lazima familia yake ijue anaishi wapi na anaishi na nani. Na mtoto wa kike anapoondoka kwao kwenda kuishi na mtu, familia ya yule mwanamume itambue mtoto wetu anaishi na mtoto wa fulani, anaishi na mtoto kwao sehemu fulani. Sasa wewe mtoto wa kike ambaye baada ya kuulizwa hali tu ukataja ubini wako, ukatambuana na huyo mwanamume, ukaanza kuhamisha nguo moja moja, umehamia kwa huyo mwanamume, eti yote tutabanana hapa hapa, siachii riziki hii, hii ndio riziki. Nani kakwambia riziki inapatikana kwa staili hiyo? Leo kimekutokea cha kutokea hapo, wazazi wako wanajua unakaa na nani? Au leo kimekutokea cha kutokea na wewe mwanamume, hao wazazi wako wanakujua wewe nani, kwenu wapi? Angalia ya mbele, usiangalie sasa hivi tu unavyokaa. Kuna baadhi ya wanawake mmeamua kuhamia kwa wanaume, lakini hao wanaume hamuwajui kwao wapi, hamjulikani hata na familia zao wanaume, lakini pia familia zenu hazijui mnaishi wapi. Umeondoka nyumbani, umetangaza wewe, mimi nina chumba changu nimepanga, naenda kuanza maisha, kumbe unaishi na kwa mwanamume.
Sasa Babu Haji, hawa wanaotoka hivyo, kwa mfano wanawake, mabinti, anaweza kama kweli ametoka nyumbani kwao, ameaga anaenda kupanga labda sehemu yoyote anayohitaji, na kweli anaenda anapanga. Sasa huko kwenye heka heka zake za maisha huko ndo anakutana na kijana kwenye makubaliano yao. Sasa ndo anatoka pale alikopanga, anarudisha chumba, anahamia kwa kijana.
Anarudisha chumba.
Na nyumbani sasa wao wanachojua kama walivyoagwa, amepanga,
Kapanga. Kapanga.
Taarifa umetoa kama sasa ushahama ulipokaa unaishi na mtu.
Hapana, hawasemi.
Unajua, nataka tuwaambie, binadamu si mzigo. Hata huo mzigo unapotoka sehemu kwenda sehemu nyingine huenda kwa taarifa. Aidha ataupeleka mwenye mzigo wake au kijumbe wa kubebeshwa. Ataambiwa mzigo wangu nipakibebee nipelekee stendi ya Manzese, mzigo wangu nibebee nipelekee stendi ya Kariakoo. Mwenye mzigo anamwambia mbebaji, wewe ulioamua kuondoka nyumbani hujulikani ulipoenda, huoni si hatari hiyo?
Sana kubwa.
Lakini huyu unaoishi naye hakujui kaka yake, hakujui baba yake mzazi, humjui kwao wapi. Likitokea la kutokea, wewe huoni hatari hiyo? Unaondokaje kwenu pasi na taarifa? Utaratibu wa mtoto wa kike anapochukuliwa nyumbani, lazima mwanamume akajitambulishe. Mimi naitwa Haji Kibwana, Mungu ajalie. Maana dua kila mtu na upande wake, mjue. Mimi nasema Mungu ajalie, mimi natoka Haji Kibwana, naweza Kimara kwa mzee Umali. Hodi hodi. Sasa hizi baba, mimi naitwa Haji Kibwana, lakini mimi ndo nimekuja kujitambulisha. Mimi bwana ndo ninaenda kukaa na huyo Hatia. Mambo ya ndoa yatakuja baadaye, Mungu akitujalia. Sasa hivi tumeona tuanze kuishi huku, tunapanga mipango yetu taratibu. Mungu ajalie hayo.
Sasa Babu Haji, hapo hapo tunarudi sasa, ndo wanaposema hivi inakuwa sio heshima.
Ehe.
Wao wanachohisi kwamba kwenda hivyo kujitambulisha kwa wazazi inakuwa sio heshima.
Ehe. Ehe.
Heshima ilikuwa utaratibu ufatwe wa barua, posa na nini kuoa, sio uende tu kujitambulisha kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanasema kwamba hiyo ndiyo sababu inayowafanya sasa hawaendi kujitambulisha, wanaendelea kukaa kihuni.
Sawa sawa Hatia. Na mimi nilichokoza maksudi ili Hatia kupeni maana. Huwezi ukatoka moja kwa moja wewe muhusika ukaenda kwa mzazi wa muhusika kwenda kumwambia neno kama hilo, linageuka kuwa tusi kimaadili.
Sawa sawa.
Wewe unakuja kuniambia mimi unamchukua mwanangu ukakae naye? Tusi. Lakini kuna taratibu za kufuta ili tusi kwa taadhima. Unapoamua kumchukua mtoto wa mtu, unapoamua kwenda kuishi na mtu, kuna taratibu za kufata. Kama mmeanza kuchukua nafasi na utaratibu, basi una kaka, una dada, una bibi. Basi kwa nini wewe usianze kumwambia dada yako mtoto wa kike, dada usinione mimi sipo hapa nyumbani, mimi mwenzako niko kwa Haji Kibwana, ndio ninaishi naye, ndio pika pakua hivi na hivi.
Ndio ninaishi nayo. Pika pakua.
Dada anajua. Aidha wewe unaye bibi mzaa baba, bibi mzaa mama, babu unaye mtani wako, babu yule Haji Kibwana ndo mwenzio huyo, ndo alokuibia. Huyu akilitoa kulipeleka kwa mwanawe linakuwa sio tusi. Lakini wewe huwezi kumwaga baba yako mzazi, wewe mtoto wa kike ukamwambia baba, mimi natoka hapa na ama nahamia kwa mwanamme. Hii sio neno sahihi. Na wewe linakufanya neno hili unashindwa kusema, ndio unaamua kutoroka, unaamua kwenda kukaa kwa mwanamme pasi na taarifa kwenu, lakini taarifa na ule mwanamme naye alokupokea kwao hawakujui, akutambulishi. Kuna baadhi ya wanawake mnakaa na wanaume, wanaume hawatambulishi makwao, eti mimi nitakutambulisha vipi? Wazazi wangu wajue kama ninakaa na mwanamke hapa, mimi najua nimeanza kupanga, naanza maisha. Kuna baadhi ya wavulana wanakubali kukuchukueni, hawasemi makwao kwa sababu wameaga kwenda kuanza maisha. Sasa wenda akatokea matatizo. Nyinyi binadamu, wewe unatembea na roho ya Mungu na yeye anatembea na roho ya Mungu, mtapewa kesi za mauaji. Mtu ana ngili yake kabiduka usiku chali tika ondoka. Mtu kapigana mchana huko kazini, hatia. Kapigana mchana kazini, ana majeraha ya kazini, avopigana kaja kakufia wewe ndani. Kurupu kurupu, marehemu anaonekana huyu alipigwa na kitu kikali.
Wewe tena unaishi naye.
Wewe huyo ulolala naye kakufia ndani.
Halafu mbaya zaidi sasa wazazi wanaambiwa mwanenu amekutwa kule akiwa na hivi na hivi na hivi, akiwa na mwenzie anaishi naye. Mwenzie ndio inakuwa habari mpya.
Mwenzie wewe ni aibu hiyo, unaenda kupewa taarifa mwanao anakaa na mwanamume kaunta ya polisi. Eti mie Haji Kibwana nafika kaunta ya polisi, polisi ndo ananiambia huyu mzee huyu kakaa ndani kwa sababu mwenzie alokuwa akikaa naye kafa kifo cha utata utata. Mwenzie gani? Wa kike wa kiume? Alikuwa anakaa na nani? Na shoga na rafiki. Hebu angalia hii picha inaendaje. Unapolifanya jambo lazima utafakari. Wewe mtoto wa kike ambaye unakaa hapo kwa mwanamme, familia yako haijui, familia ya mwanamme haijui. Hebu kaa tafakari, likinitokea tatizo hapa mimi naanzaje?
Na kuna hao ndugu
Natambulika vipi?
Kuna hao ndugu Babu Haji, huyo mwenzio tunaosema mwenzio unaishi naye ndio imetokea kama hivyo, kama ni mapresha, kama ni nini, amemshuka usiku, amempanda usiku, bahati mbaya akafariki. Wazazi wake wanakwambia si hatujui. Sisi tunachojua mtoto wetu alikuwa anaishi amepanga peke yake. We kama ulikuja humo ndo kwa ajili ya kumuua. Yaani wanakuchezesha ngoma vibaya mno. Wanakwambia wewe alokufa wa kwako. Wa kwetu sisi tunajua bado mzima, na wewe ndio utakayetupa mtoto wetu.
Na kuna watu wa mnaona bahati
Kufanyaje?
na unatamba kijiweni unasema riski. Pata mtoto kaja mwenyewe bwana. Naye pale napikiwa, napakuliwa, nafuliwa, nafanywa hivi, nafanywa hivi. Na wewe mtoto wa kike, nimepata riski yangu kushuka tu mjini. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikapata kikazi pale, nimehudumia dumia, nimempata mtu, nimepata pa kuishi naye, napata riziki yangu. Kwenu hawajui wamekuja kuja kutafuta kazi mjini. Na wewe kwenu nao hawajui kama unakaa na mtu alikuja kutafuta kazi mjini. Mnasema riziki na ni bahati. Bahati gani
Hatari.
hiyo? Hatari. Hiyo hatari kubwa. Hiyo hatari kubwa. Wewe mtoto wa kike ambao umeamua kwenda kufanya maisha, umechukuliwa umeenda kufanya maisha, umeenda kukaa ndugu zako hawajui. Kuna wengine hamuelekezi hata ndugu zenu mnapokaa, hawafahamu hata ndugu zenu mnapokaa, mnajificha. Sio sawa, huo sio ujanja huo. Huo sio ujanja. Elekeza unaishi na nani, elekeza unaishi kwa nani, una mahusiano na nani, unakaa wapi. Sema, mwambie hata dada yako, mng'ate sikio. Dada, mimi nikwambie kuanzia leo, huko ninapoishi naishi kwa mtu fulani, nakaa na mtu fulani. Kuna baadhi ya watu mnakaa na watu ambao wana uhasama na familia zenu, mmechukuana. Unaogopa kusema kwa sababu nikisema ule Haji Kibwana, familia ya Haji Kibwana na familia yetu haina mahusiano. Sasa likutokea balaa,
Ugomvi unazidi kuwa mkubwa.
ugomvi unazidi. Sema, pengine mahusiano yenu nyinyi yakaleta ujamaa na hizo familia. Watu kama sasa bora waoane, wamekuja kutupatanisha katika nyumba zetu.
Sawa sawa. Jamani, hilo ndo la leo tunalizungumza hapa. Na Babu Haji hapa amezungumzia, amegusia hilo. Semeni jamani, semeni. Tumezungumzia hapa, kuna wakati mwingine kuna kutokea na maradhi, wakati mwingine kunatokea hata na vifo. Na sio tu kabla hajafa, wakati mwingine maradhi laga laga. Hujui hata ndugu yake unampata wapi hata mmoja. Sasa ndio mambo gani hayo? Na wakati mwingine mpaka wengine wanazaa na watoto kimya kimya, ni wao tu wawili. Hiyo sio sawa jamani, ni kwa faida yenu, lakini tunawakumbusha tu hapa. Na inawezekana ukachukulia poa kwa sababu ushaishi huu mwaka wa 4, huu mwaka wa 5, lakini huwezi kujua mwaka wa 6 na mwaka wa 7 nini kitatokea. Basi sawa, kwa kuana mwiko mbinde, kutambulishana tu kwamba jamani, huyu ndio mwenzangu, huyu ndio ninaishi naye. Na sawa kama Babu Haji alivyosema, huwezi kwenda kwa baba moja kwa moja au kwa mama moja kwa moja, lakini kuna namna kama hivyo, kumwambia dada, kumwambia kaka, zinaweza zikafika kama tetesi. Hata siku likitokea jambo wanaelewa kabisa kwamba huyu nilisikia anaishi na mwenziwe ambaye ni huyu, kidogo mambo yanakuwa mepesi.
Sawa sawa.
Basi hilo ndio la leo tunalizungumza. Tunapumzika kidogo, tunarudi hapa. Bado tuko na wewe, tunazungumza kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana na undugu wetu unabaki pale pale.
Na undugu wetu unabaki pale pale.